Na baadhi ya wanaonunua mahindi kutoka nchi jirani sasa wanaiomba serikali kuwaruhusu kupokea shehena walizokuwa tayari wameagiza kabla ya kutangazwa kwa marufuku ya ununuzi kutoka nchi jirani. Wanunuzi hao sasa wanasema kwamba kaunti, haswa wale ambao wako katika kaunti ya Busia inayopakana na Uganda, wanasema kwamba watapata hasara kubwa iwapo serikali haitolegeza msimamo wake kuhusu ununuzi wa mahindi kutoka nchi jirani. Wiki jana waziri wa kilimo Peter Munya alipiga marufuku ununuzi na kusema kwamba asilimia kubwa ya mahindi iliyokuwa ikiagizwa humu nchini ilikuwa na sumu aina ya aflatoxin.
Lakini sisi wenyewe wa Kenya ndio tunaenda Uganda kutafuta kununua mahindi na pesa ni zetu na ni za bank. Tunaomba serikali iingilie katikati, watukubalie hata kama ni one week tukomboe mahindi zetu, alafu tuachane na hiyo mambo ya biashara mpaka wakati watafungua ikuwa halali.
Wamama wale wanauza mahindi za gorogoro, wafanyabiashara wadogo, gunia 3, gunia 4, akimbia na gunia 5 Siaya ama kule Kakamega ama Mumias, auze ili apate kitu kidogo ya kukula. Nilikuwa naomba serikali ipate kutusaidia na tusaidie, walete mashini ya kupima aflatoxin, walete hapa custom, ile mahindi itakuwa sawa ipate kuingia, ile kama haijakuwa sawa ipate kurudishwa.